Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji, niko na mwamba kweli kweli mwenye Simba yake GB 64. Hatujapata kupiga stori mbili tatu mara baada ya hatua ya makundi, wekundu wa Msimbazi Simba kundi A. Lakini pia habari kubwa kwa mjini ni kwamba Simba Sports Club kuwa poti 1. Nataka tuanzie hapa GB 64. Hili jambo la Simba Sports Club kuwa poti 1 haijawahi kutokea, ni habari kubwa mjini.
Hii ni habari kubwa na ni hatua kubwa, na ndio wale wanaoambiwa kwamba Simba sio timu ya kufananishwa na timu vingine vidogo vidogo upande wa East Africa. Yaani kwa sasa Simba ni timu kubwa. Yaani Simba sasa hivi level yake imekuwa ni level kubwa sana kimataifa. Kwa sababu Simba sasa hivi kwenye kombe la shirikisho tumekutana kule kuna Zamalek, tumekutana kule kuna nani? Kuna Berkane, lakini Simba ameenda kukaa na poti moja. Kwa hiyo sasa hivi tunacheza poti namba 1. Na hata kama tungelikuwa klabu bingwa, umeelewa, hata kama tungelikuwa klabu bingwa bado Simba angekaa poti namba 1. Kwa sababu gani? Kwenye klabu bingwa timu ambayo ziliotuacha sawa kwenye renki ni National Ahly, unakuja Esperance de Tunis, unakuja na Mamelodi Sundowns.
National Ahly.
Wale waliokaa kwenye poti namba 1 ambao ni Raja Casablanca na Simba. Simba ni mkubwa kuliko Raja kwa sababu Wydad nani Raja Casablanca sasa hivi anashika nafasi ya 8, Simba ni nafasi ya 7. Raja Casablanca kati ya 8 au ya 9. Kwa hiyo ina maana Simba hata angekuwa klabu bingwa, maana wanasema wao kwa sababu uko shirikisho. Sawa eh? Lakini by data, umeelewa eh? Simba hata klabu bingwa bado angestili kukaa nini? Angestili kukaa wapi? Kukaa nafasi ya nini? Ya poti namba 1.
Tumesikia upande wa pili pia wanasema wao kwa timu ambazo zipo kombe la shirikisho wangekuwa wao wangekuwa kwa poti namba 1. Unakubaliana na wao?
Wasingekaa poti namba 1. Kwa sababu poti namba 1 kuna Berkane, umeelewa eh? Kuna Simba, alafu kuna Zamalek. Bado Yanga asingekaa kwa sababu kuna mtu pale anashika nafasi ya 12, Yanga yuko wa 13. Kwa hiyo still Yanga bado angeendelea kukaa poti namba 2.
Kwa maana kwamba ubora wa Simba umepanda kwa sasa hivi.
Ubora wa Simba ni mkubwa, ina maana hata kama tungekuja klabu bingwa bado Simba angekaa poti namba 1, kwa sababu ungemtoa Raja ungemweka nani? Ungemweka Simba, kwa sababu Raja na Simba lenki ya Simba namba 7, Raja nafasi ya 9. Kwa hiyo bado still Simba hata klabu bingwa angekaa poti namba 1.
Bana GB 64 nataka twende hapa. Kundi lenu tuanzie hapa. Kuna yoyote wa kuwababaisha kuwazuia Simba kwenda hatua ya robo finali mpaka sasa?
Kwenye lile kundi ukiangalia kuna Natural Africans wawili ambaye ni Simba na nani? Na Blancos. Umeelewa eh? Ya Angola. Umeelewa eh? Na historia ya Simba na Angola hatuna tatizo na Angola. Simba hajawahi kufungwa ndani ya ardhi ya Angola. Ameshaingia pale mara mbili. Umeelewa? Ameingia pale na Dia Gospel tukawafunga 3-1. Tuliingia pale mwaka 93 na Club Sports ya Viakao. Tulitoka sare ya bila bila. Umeelewa eh? Kwa hiyo siri bado Simba ndani ya Angola bado hajawahi kupoteza mechi. Umeelewa? Ukienda Auxin ya Tunisia, nayo vile vile Waarabu wawili hawa. Auxin ya Tunisia pamoja na nani? Na huyu mwenzie klabu Constantine. Bado anaijua historia ya Simba kwa sababu Simba ameshacheza na Waarabu wakubwa. Waarabu ambao wako poti namba 1. Yaani timu inayoshika nafasi ya kwanza barani Afrika, National Ahly, anaijua Simba vizuri. Tumecheza nao mechi 10, sisi tumeshinda ngapi? Tumeshinda 3, tumesuru 1. National yeye ametufunga mechi 5 kwa sababu ya mechi 2 zile za msimu wa mwaka jana akatupiga nje ndani. Lakini kabla hatujacheza robo finali ya mwaka jana klabu bingwa National na Simba tulicheza mechi 8, Simba kashinda 3, National kashinda 3. National katoa sare nyumbani kwa Simba na Simba ameenda kutoa sare nyumbani kwa National ndani ya Cairo Stadium. Kwa hiyo Simba ina maana Waarabu anawamudu vizuri. Simba alishakutana na Zamalek 2003 tukamtoa. Hapa tuliwafunga 1-0 na wao wakatufunga 1-0 kwa jua penalti tukawatoa. Simba imekutana na Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika. Si umeelewa? Kipindi kile 2003 tunakutana na Zamalek. Zamalek alikuwa na nafasi ya kwanza, ndo alikuwa bingwa wa historia, alikuwa ashachukua lile kombe mara 5. Sisi ndo tumeenda kuua ufalme wa Zamalek. Umeelewa? Wekundu wa Msimbazi Simba. Umeelewa? Ukimchukua Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika. Amecheza mechi 4 na Simba. Simba ameshinda mechi 2 nyumbani kwake, 1 2-0, 1 tumeshinda ngapi? Tumeshinda 1-0. Umeelewa? Ile ya robo finali zote ya robo za robo finali, ya robo finali na moja ya makundi. Ya robo finali tulishinda 1-0, goli anafunga nani? Jose Luis, no. Wydad Casablanca hapo.
Okay.
Umeelewa eh? Tuliwafunga 1-0, goli anafunga Jino Tos Bareke. Umeelewa? Msimu wa mwaka juzi. Alafu tukaenda kwao akatufunga 1-0.
Umeelewa? Tukawa 1-1, kila mtu kamfunga moja moja moja, tukaenda kwenye mkwaju wa penalti. Msimu wa pili tumekaa nao kwenye makundi. Yeye katufunga moja, sisi tumemtia chuma mbili. Timu namba 2 barani Afrika. Timu namba 1 barani Afrika. Si umeelewa? National namba 1, Wydad Casablanca namba 2. Hawa ndio Waarabu wakubwa katika mpira wa Afrika. Si umeelewa? Tunatoka hapo tunaenda kukutana tena na nani? Na Wydad Casablanca kwenye makundi mwaka huu. Tunawafunga 2-0 hapo. Kwao wanatufunga 1-0 kwa tabu, tena kwa msaada wa refarii. Kaongeza dakika, mpira ushaisha. Kwa hiyo umeona jinsi gani Simba timu za Kiarabu hazifai na hazitusumbui. Mwarabu mwingine yule wa Libya, El Hilal Tripoli. Umeelewa? Tumemtia chuma ngapi? Kwake bila bila. Yaani first leg ugenini away tumeenda tumetoka naye sare ya bila bila. Tumekuja hapa tumemtia chuma 3-1. Umeelewa? El Merreikh ya Sudani kwake bila bila, hapa tumemtia chuma 4, chuma 3 kwa bila. Si umeelewa? Huyu Msudani El Hilal ya Sudani, El Hilal Omdurman. Kaja hapa mechi tumekuja hapa kacheza katika Super Cup ya Simba, tumemtia chuma 3-1. Umeelewa? Mechi za kirafiki kwake katufunga 1, hapa tumemfunga ngapi? Hapa tumetoka naye sare ya nini? Ya 1-1, mechi mbili ya kipindi kile ya msimu wa mwaka jana na msimu wa mwaka huu. Tumecheza nao mechi ya kirafiki juzi tu hapa. Tumetoka nao sare ya nini? Ya 1-1. Kwa hiyo Waarabu Simba ina maana hawatusumbui. Ukichukua historia za nyuma kabisa kina Ismailia, ukienda Arabu Contractor, wote hawaisumbui Simba. Sio umeelewa? Kwa hiyo Simba hatuna hofu na Mwarabu. Kwa hiyo wale Waarabu wawili na uhakika mmoja atatoa pointi 6, mmoja atatoa pointi 4.
Mimi sina ni point 6.
Nakwambia klabu Constantine au yule Auxin mmoja hapo lazima atoe 6. Tunampiga nyumbani kwake na mmoja tutapata sare nyumbani kwake. Hao wawili wote watupe sare nyumbani kwao, alafu nyumbani hapa akija tunachukua pointi zetu 6. Yaani mmoja 3, mmoja 3. Kwa hiyo Waarabu pekee yao watatuchangia pointi kuanzia 8. Alafu huyu mmoja huyu anapigwa nje ndani. Huyu tunampiga nyumbani kwao Blanco. Huyu aloche Bravo alocheza na Coast. Tunamfunga kwao na tunamfunga hapa. Umeelewa? Kwa hiyo msimu huu tunaingia robo finali kwa kishindo kwa kuongoza kundi kutokana na historia ya Simba. Na ninasema hivi kwa fact. Sawa, lazima unielewe mimi naongea kwa fact. Ili uwe na timu bora kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano ya kimataifa, mashindano ya CAF ni sawa sawa na mtu uliokuwa mapangoni. Yaani sawa sawa na wewe umeingia mapango ya Mboni. Mule ndani huwezi ukatembea ukaangalia kitu chochote bila kuwa na tochi. Sasa si tochi tunayo. Kwanza tochi ya kwanza ni mwalimu, benchi la ufundi Fadlu Davids na wenzie. Tochi ya pili ni nani? Ni good leadership. Utawala wa Simba unajua kucheza mechi za kimataifa, ziwe za away au ziwe za home, wana mipango. Angalia mipango ya Simba wakati tumepangiwa kundi moja na Raja Casablanca wakatupiga 3-0. Tukaenda na Uloya kule tukapigwa 1-0. Simba kachapoteza pointi 6. Angalia utawala uliokuwa bora. Unaenda kuplani mechi zake, tunaendaje robo? Wamekaa vikao, tunaendaje sasa robo? Tushapoteza pointi 6 mechi mbili mfululizo. Tunafanyaje? Yani home and away zote tumepigwa. Tumepigwa na Uloya 1-0, tukaja hapa tukapigwa chuma 3-0. Simba viongozi wanajipanga, tunakwenda wapi? Wanakaa wanajiuliza, bwana tunaenda kuchukua pointi 3 kwa nani? Kwa Vipers.
Kwa Vipers ya
Tukachukue 3 nyumbani kwake, turudishe zile 3 zilizopotea hapa, alafu tutafute pointi zetu 6 zilizobaki tuwe na 9. Watu wanakwenda wanampiga Vipers nyumbani kwake 1-0. Uongozi umeplani mechi good and well. Tunaenda kushinda Uganda.
away.
Maneno ya St. Mary Kitende pale. Away tunashinda 1-0, tunageuza naye, tunakuja tunampiga tena chuma moja, tunakuwa na pointi 6. Watu wanamsubiria Uloya finali, Simba na Uloya. Uloya ana pointi 5, Simba ana 6. Atakayeshinda anaenda. Uloya kana chuma 7. Umeelewa? Yaani ndio uone uongozi wa Simba ni uongozi wa aina gani. Na jina la Simba lenyewe kimataifa ina maana tayari Simba ishakuwa branded kama Mo alivyosema, I'm going to brand Simba within 5 years so as to compete with what? Big 5 club barani Afrika. Na hii imetimia. Kweli Simba ina uwezo wa kushindana na timu ya aina yoyote. Ina uwezo wa kupanga plani zake ikafanya vile inavyotaka. Umeelewa? Kwa hiyo tochi mbili, tuna tochi ya uongozi na tuna tochi ya nini? Uongozi bora, na tuna tochi ya nini? Ya benchi la ufundi bora.
Alafu hawa ndo wanaoamulikia wachezaji, fanyeni shughuli yenu, tafuteni shimo la kutokea robo finali kutoka kwenye nini? Kwenye makundi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba yangu.
Fadlu Davids, kocha ambaye alionekana hajawahi kufundisha timu kubwa kama head coach, alikuwa coach msaidizi. Viatu vyake vimemtosha ndani ya Simba na kuwapeleka hatua ya fainali, pengine kuchukua kombe hili GB.
Viatu vimemtosha kwa sababu huyu mwamba ameshacheza finali. Wakati Orlando Pirates wanacheza finali na Berkane, huyu Fadlu Davids yuko kwenye benchi la ufundi, ndo alikuwa mwalimu msaidizi namba 1. Umeelewa? Na zile mechi za final, za robo finali kwenda nusu, Fadlu Davids ndo amecheza kwa sababu yule mwalimu alipewa kadi nyekundu, alifungiwa mechi 3. Umeelewa? Kwa hiyo akacheza yeye. Na hii mechi walicheza na El Hilal Tripoli. First leg Fadlu Davids anaenda kumfunga El Hilal Tripoli pale pale nyumbani kwake 2-0. Umeelewa? Wanakuja second leg El Hilal Tripoli wanawafunga nani? Wanafunga Orlando Pirates 1-0. Kwa hiyo anapita kwa aggregate ya goli 1 la ugenini. Anakwenda nini finali? Finali anaenda kukutana na nini? Na nani? Na Berkane ndo anaenda nafanya nini? Anatolewa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na Fadlu Davids. Ni mwalimu ambaye ameshiba. Hata Simba tunafungwa goli 3 hapa, yeye yupo kwenye benchi la ufundi, yani Raja Casablanca. Ndio maana haina mpira anaocheza Simba. Ndio maana anahitaji wachezaji wadogo wenye kukimbia. Haina mpira anaocheza Simba, ni mpira ambao wanaocheza nini? La alokuwa anacheza Raja Casablanca kipindi kile ni mpira wa spidi, mpira ambao unahitaji watu wamwage jasho lao, watu watumie skills, watu watumie nguvu, watu watumie nini? Watumie nafasi vizuri. Na hilo tumefanikiwa ndani ya nini? Ndani ya Simba. Na kikubwa kitu cha nne sawa kinachosababisha Simba msimu huu tufanye vizuri na tufanye vizuri mashindano ya kimataifa, mashabiki. Lazima uwe na mashabiki bora. Kwa hiyo uwe na uongozi bora, uwe na benchi la ufundi bora, uwe na kikosi bora na uwe na mashabiki bora. Mashabiki wa Simba hawahitaji maelezo mengi kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa, especially tukifika kwenye makundi. Yaani tunaelewa majukumu yetu. Umeelewa eh? Kwamba washajua tarehe 29 tunacheza na nani? Tunacheza na Blav. Kwa hiyo Simba tayari wanaelewa kabisa kwamba bwana tayari tunashaingia kwenye mashindano ya kimataifa na makundi yanafanya nini? Yanaanza. Kwa hiyo wana Simba wanagombania tiketi zao, wanavaa uniform zao ambazo ni jezi nyekundu na nyeupe na blue, wanakwenda kuielekea kuisupport timu yao. Na tunajua jinsi gani ya kuisupport timu yetu.
Bwana GB 64, bila shaka umekutana na baadhi ya wachambuzi ambao wanasema kwamba pengine kwa Bongo kwa sasa timu kuchukua kombe la Afrika ni ngumu zaidi. Na Simba projection yenu ukimwangalia Mohamed Dewji anasema kwamba target yake, shabaha yake ni kuchukua kombe hili. Wachambuzi wanakuambia kwa sasa hawajaona timu ya kuchukua kombe.
Sio kwa Simba, labda wasemee kwa huyu jamaa mwingine wa upande wa pili.
Kwa maana kwamba Simba
Simba tayari ameshajijengea yani standard. First of all you must make your standard. Hivi nakupa kwa mfano, umeona Yanga alivyocheza finali. Ile finali kama angelicheza Simba, lile kombe hapa lingebaki. Ile mechi ilikuwa inaishia hapa hapa.
ile na Usma
Ina maana Yanga walikosa plani ya kucheza first leg home. Kashindwa kutumia home advantage ili kushinda ile mechi. Hivi Yanga angetumia advantage nzuri ya nyumbani, angeshinda ile mechi mfano goli 1 au hata 2. Usma alikuwa tayari sikafungwa kule Usma. Kwa Yanga ina maana lile kombe amelipoteza wenyewe baada ya kufungwa wapi na Usma hapa hapa 2-1. Kwa hiyo uongozi wake ulishindwa kucheza ile mechi. Na ndio maana zimewekwa mechi ya home and away, maana yake ukiwa nyumbani kwako, marefa uwapokee wewe wa kwako, uwanja wa kwako, pumzi wanazofuta ni za kwako, magari watakayopanda ni ya kwako, chakula watakachokula ni cha kwako, maji watakayokuga watakayokunywa ni ya kwako. Hivi mtu anatokaje pale kwa Mkapa? Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana walikosa, they lack good techniques on how to play home match. Ndio kilichosababisha Yanga walipoteza lile kombe. Lakini Yanga alikuwa anashinda hapa, alikuwa hapa angeshinda 2-2 au 3 au ngapi kama alivyomfanya Belouizdad. Kwa hiyo walikosa plan kipindi kile kwa sababu walikuwa hawana experience. Na huku kwenye klabu bingwa Yanga kama angelikuwa na uzoefu, lile goli la Mamelodi Sundowns lile angepewa. Kama angelikuwa na ukubwa kama alikuwa nao ukubwa Simba. Yaani kama angekuwa tayari ameshajibrand. Lakini kwa sababu bado ndo kwanza anajibrand. Na hawa jamaa kafu wana tabia hii. Kule uingii mpaka ujibrand. Umeelewa? Yaani wale kuna timu zao ambao wanaona kabisa hii ni brand ya nini? Brand ya CAF. Ndio wanaobeba mikataba ya CAF. Lazima huo upigwe chapa, upigwe muhuri. Yanga bado alikuwa hajapigwa chapa. Yanga alikuwa ni sawasawa na mwanafunzi wa form 1 anayefaulu shule, kama kipindi kile sisi mwanafunzi akifaulu kwenda Magamba ya Lushoto. Umeelewa eh? Au umefaulu kwenda Tambaza au Azania.
Utashangilia umefaulu, lakini siku ya kuripoti shule utajuta kwa nini ulifaulu. Ndio alichofanywa Yanga. Ina maana Yanga aligeuzwa kama mtoto wa form 1 mechi na Mamelodi. Kaingia anaingia getini tu, anafika Yanga ananyang'anywa viatu, kavuliwa begi, kabakishwa na boxer. Ndio alichofanywa kwa sababu Mamelodi yeye ni kama mtoto wa form 3, alafu Yanga ni kama mtoto wa form 1. Sasa watu mimi hawakunielewa. Na niliwaambia kabla ya mechi, Yanga wewe bado ni mdogo. Yanga wewe utakachoenda kufanya South Africa ni sawa sawa na mwanafunzi wa form 1. Hawakunielewa kwa nini, kwa namaanisha nini. Maana yake ndo kama vile. Na ninaposema mashindano haya ya kimataifa jamani ni mapangoni. Kuna mambo mengi mapango. Sasa lile kiza ndo kama lile. Lile ndo kiza lile. Unafunga goli refa hataki, nenda kwenye viala refa haendi. Alafu wewe umefanya faulo dakika za mwanzoni tu. Yeye ameenda kwenye viala, si alienda kosa la nani? La nani? Namba 3 wao yule. Fasta tu akampa kadi ya njano, hakulizika, kaenda kuangalia tena. Alikuwa anataka ampe umeme Romarisa. Lakini goli la Yanga ndio tukio kubwa kuliko lile tukio la kadi ambalo lilifanyika nje ya 18. Lakini lile alienda ili huko hakwenda. Kwa hiyo yale ndio nilikuwa nasema yale ni kiza kile ndani ya mapango. Ndio maana haya mashindano mimi nayachukulia kama nini? Kama mapango. Kwa hiyo kiza ndio zile hujuma zinazofanyika. Kwa hiyo ukiwa mdogo maana yake wewe una tochi. Utakumbana na hili nini? Na hichi kiza. Kiza ni kinene mno. Na ndio maana Simba tulibugi wenyewe. Kwa sababu Simba tulishaipata tochi. Tochi alikuwa Robertinho, alishatuonyesha haya mashindano yanachezwa hivi. Tochi ya kwanza kabisa tulipoteza alikuwa ni nani? Alikuwa nani yule mwalimu alotoka Spain? Umeelewa eh? Yule ndio alikuwa tochi ya kwanza. Tulicheza na Orlando Pirates hapa 1-0 kule 1-0. Umeelewa? Tukaenda kwenye mkwaju wa penalti. Si umeelewa? Kwa hiyo yule alishaanza kutuonyesha mwanga, jamani nusu mnaenda tunaenda hivi. Ama hii robo finali inachezwa hivi. Tofauti na nyuma Simba anapigwa Tipazembe 4. Away tumepigwa 5, tumeenda tumepigwa 5 na National, tukapigwa tena 4 na Kaizer Chiefs. Tunakuja hapa tunashinda 3, lakini tofauti ya goli moja, Kaizer Chiefs anaenda nini? Nusu finali. Kwa hiyo tulikosa tochi. Umeelewa? Sasa tochi tulishaipata. Ilishatuonyesha jamani shimo lile tunatokea pale. Lakini wana Simba tulilumwa na kidudu kimoja, vijidudu fulani vikatutia makovu matano, tukapoteza, tukaidondosha tochi yetu, tukakimbia. Matokeo yake tukarudi nyuma, shimo tukalipoteza na tochi tukafanya tukaipoteza. Tunaanza kusafa tena. Tukapata tochi nyingine mbovu. Tochi nyingine mbovu maana yake ni Benchika. Tochi iliyokuwa inatuonyesha mwanga ni nani? Ni Robertinho. Benchika naita tochi mbovu kwa sababu beti alizopewa ni mbovu. Beti mbovu ni Fred Michael na Paoma Lijobe. Zimetolewa beti ambazo zilikuwa na unafuu, zina mwanga nafuu, ambao alikuwa Bareke na Moses Phiri. Zinaingizwa beti zingine, mwalimu anapewa, anazichukua anazitia kwenye tochi yake. Tochi haifanyi kazi kabisa. Na ndio maana hakuwatumia kwenye robo finali zote mbili, aliweka nje kwa sababu beti zile ni mbovu. Na mwalimu akaonekana naye ni mbovu. Matokeo yake timu ikashindwa, ikapigwa nje ndani robo finali, shimo likawa limepotea kabisa. Tochi hatuna, tunajigonga gonga mle, tunapasuka pasuka. Lakini chanzo ni kufungwa goli 5 na Yanga. Ndio kimnyama kidogodogo kilitustua mle kwenye mapango, tukakimbia tukapoteza tena tochi yetu ambao ni Robertinho. Sasa watu, mimi nimeongea kwa kutumia misamiati, watu hawakunielewa, walikuja kunielewa baada ya, umeelewa? Kwa hiyo na sasa hivi tumepata tochi nyingine. Na viongozi nao vile vile ni tochi. Kwa hiyo msimu mimi na uhakika Mo anamaanisha, kwa sababu nia yake ilikuwa ni kuibrand Simba, kashaibrand. Sasa hivi muda uliobaki ni kulitafuta kombe. Kama una uwezo wa kucheza na National, sare hapa, sare nyumbani kwake, anakutoa kwa kanuni. Unacheza na Wydad Casablanca 1-0, unamfunga hapa 2-0. Ina maana ile ingekuwa mechi ya robo finali, Wydad Casablanca angeenda nje. Nani Raja nani wa Wydad angeenda nje. Umeelewa? Unacheza na Wydad tena robo finali 1-0 1-0, mnaenda kwenye mikwaju ya penalti. Tungelikuwa na golikipa ambaye anajua kudaka mikwaju ya penalti kama Manula, asingekuwa majeruhi kipindi kile. Ina maana ile mechi tulikuwa tunaenda sisi nusu finali. Na mfano tulionyeshwa tulivyomsajili Ayubu Lagred, yule yule alomalizia penalti ya mwisho, Jeblane, midfield yao namba 6 wao walipata penalti Wydad. Kilichotokea, Ayubu alidaka. Kwa hiyo tungekuwa na golikipa kama design ya Ayubu, ile mechi tulikuwa tunaenda nini? Nusu finali. Ndio maana nikamaanisha jamani, ile ni tochi. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mimi nasema kwamba Simba Mo ana haki ya kusema kwamba ile kombe tunalichukua kwa sababu tayari ameshajibrand. Kashaingia makundi mara 6. Na zote ameenda robo finali. Sijui umeelewa?
Zote ameshaenda robo finali. Na robo finali zote ameshafikia hatua ya kupigana mikwaju ya penalti na vigogo ambaye ni Wydad Casablanca, Orlando Pirates. Sasa tunashindwaje kwenda nini? Kwenda robo finali. Si robo finali tunaenda.
Kwa maana kwamba GB 64 kwa Simba Sports Club thamani ya kikosi B7 ikifika robo finali tunahesabu kwamba Simba wamefeli.
Yaani tukishia robo tutakuwa tumefeli. Huwezi ukaona mchezaji kama Mpanzu. Umeelewa? Yaani Mpanzu ina maana kwenye makundi yule ni free agent kwa sheria za FIFA na CAF. Yule anaruhusiwa kufanya nini? Anaruhusiwa kucheza. Kwenye ligi hapa ndo sijajua taratibu zao, lakini kisheria hata kwenye ligi alitakiwa acheze mechi ya tarehe 19. Kwa sababu free agent player kwa sheria za FIFA. Sawa eh? He or she allowed, umeelewa, to be registered within any team. Free agent yoyote. Ili kipaji chake kisipotee, ndio sheria ya FIFA kuwalinda wachezaji wasipoteze vipaji vyao kama mkataba wake umeisha au umevunjika katikati ya msimu. Hana timu, free agent, amilikiwi na timu yoyote, anaruhusiwa kusajiliwa timu yoyote wakati wowote. Hiyo ndio sheria ya FIFA. Sasa sijajua Tanzania. Sisemi kwamba Mpanzu atacheza tarehe 19, no. Sijajua sheria za TFF wao wanafuata sheria gani. Lakini kwa sheria ya FIFA yule alitakiwa afanye nini? Washasajiliwa wachezaji wengi Manchester, nakumbuka kuna mtu aliingia Adrian Mutu alivyotoka Chelsea, Chelsea walivunja naye mkataba, umeelewa bwana, akachukuliwa na Inter Milan. Alipomaliza kifungo chake akawa free, akaingia moja kwa moja. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, umeelewa? Sasa una mchezaji kama Mpanzu bilioni 1.5 si 0.6. Wewe ushindwe kwenda robo finali. Leo watu wanapambania Kizumbi, saini ya Kizumbi, Philip Kizumbi. Alafu ushindwe kwenda nini? Kwenda nusu finali, sitakuwa vichekesho. Alafu timu zenyewe sasa ni mbili tu ambazo mimi ndo naona zikikutana na Simba ndio mechi itakuwa mechi.
Hiyo ndio nasema
Yaani Zamalek na nani? Na Berkane, RS Berkane. Wale wabakia wote ni chikichiki.
hawa Almasri vipi hawakutishi?
Almasi wantishi. Almasi tutoa na sare 2-2 tukaenda kwao sare 0-0. Umeelewa? Na hapa ilikuwa ni mistake, mvua ilinyesha ikaharibu mechi. Mataa yakazimika, wakapumzika, wakapata muda wa kupumzika. Mechi ikarudiwa baada ya dakika sijui ngapi. Ni uhuni ulifanyika.
Kwa maana kwamba GB 64 sasa hivi utishwi na Waarabu.
Waarabu mimi simuogopi. Sasa kama jamani nacheza na National, nacheza na Wydad Casablanca, nampiga Wydad hapa 2-0. Kwake ananifunga kwa shida. National naenda kutoa sare nyumbani kwake, nimuogope Mwarabu gani? Aliyebaki hapa ni Mamelodi tu. Na Mamelodi anatukimbia.
Mnamhitaji sana.
Sio sisi, yeye ndo anakimbia kwa sababu Motsepe ni rais wa nini wa CAF. Mamelodi anakwepeshwa kwepesha kila siku. Anajua akikutana na Simba kiama chake kitakuwaje. Wewe unafikiri mechi ya Mamelodi na Yanga hapo? Ile Simba anaenda nusu. Yaani tungepangiwa sisi Mamelodi, Simba anaenda nusu. Hapa asingetoka. Ni uzembe wa Yanga kashindwa kuimaliza mechi hapa. Angeenda kule wala malalamisho ya kugombania goli ile isingekuwepo. Kama angeshinda goli 1-0 au 2 hapa, ile mechi ilikuwa na haja gani? Si ilikuwa sare. Ina maana Yanga kashindwa kuutumia, na Yanga mpaka sasa hivi Yanga na allergy na timu ambazo ziko poti namba 1. Umeelewa? Yanga hajawahi kumfunga wale watu wanne wa juu wale. Yanga hajawahi kumfunga hata mmoja. Umeelewa? Kwa misimu hii 7, acha hiyo misimu ya 14 si 16 huko 15 walimfungaga, walimbahatisha National goli kimoja cha Cannavaro. Nazungumzia sasa hivi kwenye uwekezaji huu. Hii misimu 7 Yanga hajawahi kumfunga timu namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Mtajie timu gani? Kamfunga Mwarabu Belouizdad, Belouizdad namba 7 alikuwa. Si namba 8, si namba 9. Yaani National, Wydad Casablanca, Experience di Tunis, Mamelodi Sundowns. Yanga hajawahi kumfunga hata mmoja, wala Raja Casablanca hajawahi kuwafunga hao.
Ila Simba kafunga.
Simba tumepiga hawa.
Na ndio maana mnajeuri kwamba
Ndio maana tunajeuri. Sisi tumepiga timu namba 1, tumepiga timu namba 2. Sasa namba 3 na namba 4 watatuambia nini?